Yesu ni nabii wetu. I want one verse where it states ama inatuamrisha tuwe wa Kristo. Alafu hii nini zote tunaenda naye, tunafungua hiyo kanisa mi na wewe. Sawa? Vyombo zangu mtatumia.
Mwalimu, mimi nitakuwa mchunga hazina na usijali nikiendesha gari kubwa nyeusi.
Wewe utakuwa treasurer, eh? Aha. Mimi nitakuwa mwimbaji. Maana najua kuimba tena sauti nzuri. Kweli ni ajabu kubwa kwa kifo chake Bwana Yesu aliyeambwa pale mtini, alilia kwa huzuni pale juu msalabani, alikata roho kwa huzuni.
Din, din, din.
Unaona, mweka hazina ushapata, wewe ndio chema, ndio pasta mkubwa, mwimbaji mimi, vyombo viko.
Din, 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 din.
Nionyeshe andiko kwamba inasema kuweni wa Kristo.
Kuna maswali mazuri. Hii yote ambayo huwa mnazungumza pale.
Kanisa wewe niulize. Na kama uko na maneno mazuri ya kunifundisha pia unifundishe. Rono rafiki yangu, habari gani?
Salama.
Wewe umeniambia una haraka unataka kwenda.
Swali yangu ni mbili.
Kwa nini unakuwa na haraka kwa maneno ya Mungu?
Nasafiri.
Unasafiri? Ah, basi wewe ni msafiri. Niulize.
Swali ya kwanza umesema kwamba katika Christianity, why there are so many branches, yet their God is to worship one person.
Aha.
Yet the Islamic community, you suggest you have one branch, right? And you worship Allah himself, God.
Yeah.
But my question is, why do you have two different opinions, yet you're worshiping the same person?
We have two different.
Two different branches. You have the jihadist group, which actually commit terrorism.
We have the
Jihadists, the jihad, and the Muslims.
jihadists and the Muslims.
Why? Yet all of them condone the same violence.
Allah amesema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura.
Okay.
Je, si imewapitia wakati juu ya watu sisi, eh? Imepita wakati ambaye sisi
Another question.
Sawa.
hatukukuwa chochote wala lolote.
Watu wengi huwa wanasema ukiingia kwa dini ya Kiislamu huwa wengi huwa huchanganyikiwa,
Nachanganyikiwa. Aha.
na wengi wa Kiislamu inasemekana kwamba eti watu wengi sana wakiingia pale wamepotoka.
Ndio.
Kisha Mungu
Wamepotoka.
So nielezee.
akatuambia inna khalaqnahu min nutfa, tumemuumba kutokana na maji. Amshajin nabtali faja'alnahu sami'an basira, tukaleta ile maji katika tumbo mamake, kavutana ikakuwa binadamu, yule mtu akawa ni mtu ya kusikia. Kisha Mungu akasema inna hadainahu sabil, tukamuonyesha njia binadamu. Everyone knows the way, kila mtu. Kisha kwa hiyo njia sasa ndio watu ni tofauti. Imma shakira, binadamu atakuwa ni mwenye kushukuru Mwenyezi Mungu.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham, yatufundisha nyumbani ni kama.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, A'udhu billahi minash shaitani rrajim. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.
Because Islam is the best religion first. And all the prophets of God were Muslims. From Abraham to Moses to David to Jesus to Muhammad, they are all Muslims. Why can't you be among them? Because if I tell you I want you to be a Muslim, I want you to follow these prophets. Mimi nataka ufuate hawa mitume kwa sababu wote vitabu vina dalili na vinatuelekeza kwamba walikuwa Waislamu. Na maana ya kukwambia hivyo ni kwamba ukija kuangalia matendo ya manabii hao wote, mafundisho yao huwa haigongani. Hakuna nabii amekuja kufundisha matendo tofauti na huyu. Ukiangalia mfano Ibrahim, masomo yake na Muhammad na mitume walikuwa katikati, yote inafanana. Wewe unaamini Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Ni mmoja, eh? Na kama Mungu ni mmoja, sio mafundisho yake itakuwa tofauti kweli mbili?
No.
Itakuwa ni ngapi?
Moja.
Ni moja. Sasa unaonaje kama Mungu atume Musa alafu aambie Musa, we Musa, nataka watu wako wakuwe katika dini hii, sawa? Atume Yesu aambie Yesu wafuasi wako katika dini hii. Atume Muhammad aambie Muhammad wafuasi wako kutoka katika dini hii. Huyo Mungu si atakuwa anachanganya watu?
Yes.
Kwa hiyo lazima dini ikuwe ni ngapi?
Moja.
Moja. Wewe unafikiria inaweza kuwa dini gani hiyo? Mimi kwangu nimesema ni Uislamu.
Na nimetangulia kusema ni Uislamu. Na ndio maana nakwambia nataka Lemaya na pia ukuwe ni Muislamu kama hao manabii. Kwa sababu manabii wote walikuwa Waislamu na wote walitoka kwa Mungu mmoja, bi maana mafundisho yao ni moja. Kwa hiyo na wewe ukiingia unaingia katika mafundisho hayo. Sasa wewe hebu niambie upande wako, unaona walikuwa dini gani na ungependa mimi nikuwe dini gani? Lemaya? Ama ushanielewa vizuri? Usilimu tukusilimishe mara moja.
I have a question.
You have a question? And then it's okay, you can ask. Hata if you have so many questions it's better. Lakini tuanze na hii moja.
Swali ya kwanza, nataka niulize ya kwamba kati ya Mungu na Yesu,
Ndio. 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 Ndio.
nani huwa anaabudiwa sana?
Kuabudiwa sana. Sasa kusema anaabudiwa sana, kuna kustahili kuabudiwa na kuna kuabudiwa. Ushaona eh? Kwa sababu kusema kuabudiwa Yesu, kuna watu wanamwabudu Yesu. Ushanielewa vizuri? Lakini kiuhakika anayefaa kuabudiwa ni Mungu. Sijui kama unanielewa hapo. Unanielewa vizuri? Kwa sababu kuna Mungu ambaye alimuumba Yesu. Kuna Mungu ambaye alimtuma Yesu. Ushaona? Mfano tu, Yesu si alikuwa anaenda mlimani kuomba? Alikuwa anaomba nani?
Mungu Baba.
Alikuwa anaomba Mungu Baba. Sasa unaonaje kwamba Yesu aombe sawa Mungu, alafu wewe usimuombe Mungu, wewe umuombe Yesu? Hiyo mambo itaenda sawa hapo? Yeye mwenyewe anaomba Mungu. Wewe mwanadamu, Yesu amekuja kufundisha uombe Mungu. Badala ya wewe kuomba Mungu, wewe ukarudi kuomba Yesu. Hiyo maneno inaenda sawa hapo? Hapo kuna makosa, sio eh? Ndio maana Yesu akaongea wazi, alijua. Na kabla ya kitendo hiyo kutokea, akaambia watu maneno haya. 15:7 Mathayo. Sikia vile Yesu alizungumza. Kwa hiyo kama unamwabudu Yesu ni makosa. Na kuna watu wanamwabudu mpaka wanamwimbia, wastahili kuabudiwa, wastahili we Yesu, wastahili.
Kuabudiwa, wastahili wewe Yesu, wastahili kuabudiwa, Mungu wa milele wastahili.
Wanaimba. Ushaona eh? Unaona eh? Sasa ikiwa wewe unakuja kumwabudu Yesu inakuwa ni makosa, lakini kumwabudu Mungu ndio inafaa. 15:7 Mathayo, twende.
15:7 kitabu cha Mathayo Mtakatifu inasema hivi: Enyi wanafiki,
Ndio. Unaona Yesu ametangulia kutumia neno wanafiki. Enyi wanafiki, sawa.
ni vyema alivyotabiri Nabii Isaia kwa habari zake akisema hivi:
Anasema ni vema ama ni vizuri alivyotabiri Isaia kwa habari zenu akisema. Alisemaje?
watu hawa
Watu hawa,
huniheshimu kwa midomo,
unaona, watu hawa huniheshimu kwa midomo.
ila mioyo yao iko mbali nami,
Ndio. Unaona, ila mioyo yao iko mbali nami, sawa?
nao na wao wananiabudu bure tu.
Nao na wao mpe huyo. Yesu anasema kuna watu wanamheshimu kwa nini?
Doma.
Kwa midomo. Na watu hao wanamwabudu Yesu nini?
Bure.
Anasema bure. Na ametangulia kuwaita nani?
Ni mitume.
Wanafiki. Bimaana kwamba ukimwabudu Yesu unakuwa kwa kauli ya Yesu utakuwa nani?
Mnafiki.
Ushaona eh? Kwa sababu Yesu anaabudu Mungu na akakufundisha wewe umwabudu Mungu. Sasa badala wewe kumwabudu Mungu ukarudi ukamwabudu Yesu, hiyo unakuwa umekosea mafundisho ya Yesu na pia umekosea mafundisho ya Mungu. Shanipata vizuri? Ndio maana sisi Waislamu tunakwambia kuwa Muislamu kama Yesu. Yesu aliabudu, sisi tunaabudu. Mungu aliabudu Yesu na Mungu aliabudu Musa na Mungu ambaye Ibrahimu aliabudu ndio Mungu huyu ambaye mimi nakuita umwabudu. Tuko pamoja? Lemaya rafiki yangu, tuko pamoja? Unasemaje kuwa Muislamu sahi?
Haya, another question.
Sawa.
Watu wengi huwa wanasema ukiingia kwa dini ya Kiislamu huwa wengi huwa huchanganyikiwa,
Nachanganyikiwa. Aha.
na wengi wa Kiislamu inasemekana kwamba eti watu wengi sana wakiingia pale wamepotoka.
Ndio. Wamepotoka.
So nielezee,
Ah.
Rafiki yangu ako na maswali mazuri, na maswali anayouliza huyu ni very sensitive. Very, very sensitive. Lemaya, hata nakupea Qur'ani na kuongezea kitabu moja tena juu. Mwalimu, utamuongezea kitabu pale Lemaya, maanake ana
Tutampatia Qur'ani na kitabu, manake mafundisho yake, maswali yake yanafundisha kweli.
mazuri anafundisha.
Naam, inafundisha watu wengi.
Lemaya, hiyo swali yako nzuri.
Hii Qur'ani utaenda nayo, hiyo ni yako, nakupa na kitabu.
Manake kuna kitu nilipokuwa naanza kufundisha. Kuna kitu nilipokuwa naanza kufundisha nilisema watu wengi wako na propaganda juu ya Uislamu, na makosa si ya watu. Hata wale wanaosema hivi makosa si yao. Makosa nilisema nilipoanza kuzungumza kwamba makosa ni yetu sisi Waislamu. Kwa nini makosa yanakuwa yetu? Kwa sababu Waislamu wana tatizo moja. Leo ukiangalia katika ulimwengu, Wakristo wengi wanapenda dini yao na wanatangaza dini yao. Ukiingia kwa TV yote, kama ni Jumapili, unapata TV yote wanatangaza dini yao. Mambo barabarani wanatangaza dini yao. Lakini sisi tumefail. Sisi ni wachoyo wa dini yetu, hatutangazi dini yetu. Sasa ikitokea mtu anaongea mambo ya uongo, watu hawajui. Mfano tu, watu wengi wamesilimu. Hata Muhammad ameanza kusilimisha watu. Saa hizi katika dunia kuna watu bilioni 1.6. Mbona wao si wazimu? Mimi ni Muislamu, kwa nini mimi si wazimu? Hapo ukiangalia ndani ya Kilgoris, hawa wafanyabiashara wote ni Waislamu. Kwa nini vichwa vyao vikuruka? Na watu wengi tumewasilimisha, wanasoma wanakuwa ni walimu, mbona vichwa viruki? Hizi ni stori za uongo za kuogopesha watu, na kila mahali wako na stori ya kuogopesha. Ukija hapa watu wanasema hivi, ukienda upande za Ukambani, Ukambani unaambiwa kwamba wewe ukitaka kuwa Muislamu kwanza lazima ukubali kwamba ukuwe na hao majini, ati upewe jini ndio ukuwe Muislamu. Ni stori ya uongo. Jini unatoa wapi wakati uoni? Ushaona? Inakuwa ni stori ya kufanya watu wachukie Uislamu. Ukienda Mombasa kule, Waislamu ndio wengi, wachache si Waislamu. Sasa hao wachache wanaambia wenzao, wewe ukitaka kuwa Muislamu, wewe ukitaka kuwa Muislamu unaambiwa kwamba ukitaka kuingia katika Uislamu upigwe na nazi saba kwa kichwa. Nazi moja hivi huwezi pigwa naye kwa kichwa, wewe utakufa. Nazi ni ngumu kuliko mawe. Sasa ukisikia utapigwa na nazi saba, unaogopa kuwa Muislamu. Ukienda upande za Western kule na Nyanza, wanadanganya watu, hata ukitaka kuwa Muislamu unapigwa na mayai saba kule nyuma. Sijui kama ushanielewa. Yote ukisikia hivyo unaona hapana, hiyo dini siwezi ingia. Kwa hiyo kila sehemu wana propaganda zao. Ukienda sehemu zingine kwa Wakikuyu wanadanganya watu, ukitaka kuwa Muislamu hati lazima ukakule pilau, na hiyo pilau mtu akikufa anaoshwa, hiyo maji ndio inapikwa naye pilau. Ushaona? Kila aina ya uongo. Sasa hii maneno unayoambiwa hii ni ya hii area, si maneno ya kweli. Waislamu ni watu ambao akili zao ziko timamu, na ukiingia katika Uislamu hiyo ndio dini sawa, hauwezi kuwa wazimu na kuwa uko sawa. Jana kuna bwana mmoja hapa tumemuingiza katika Uislamu. Ushaona? Si wengi walikuwa walimuona. Aliingia katika Uislamu. Kwanza alikuwa Muislamu, baadaye kazi kamfunga akatoka miaka 3. Mbona hakuja hapa kama yeye ni wazimu? Tena jana tumemrudisha. Kwa hiyo si maneno ya kweli, ni maneno ya uongo, ni ya kuogopesha watu wasiingie katika Uislamu. Shanipata vizuri?
I have another question.
Thank you very much.
Huwa watu huwa husema eti pale kwa dini ukiingia pale eti lazima uabudu ng'ombe ama sanamu.
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Unaona sasa?
So je, ni ukweli ama ni uongo?
Ndio. Hapana, si kweli. Ukiingia pale unaenda kumwabudu Mungu. Ng'ombe ni nyama, ni chakula, si tunakula. Na ng'ombe si Waislamu wanaabudu. Ng'ombe anaabudiwa na Wahindi. Wahindi ukiingia kwao ndio kule unaenda kuabudu ng'ombe. Lakini pale kwa Waislamu kwa msikiti hapo hakuna cha ng'ombe, hakuna cha nini, hakuna cha nini. Anayeabudiwa ni Mungu ambaye haonekani. Mungu aliyekuumba wewe, Mungu akaniumba mimi. Mungu ambaye ananyeshesha mvua. Mungu ambaye ameleta, analinda kila kitu. Mungu ambaye anakuruzuku wewe na kuruzuku kila mtu.
Huyo ndiye Mungu anaabudiwa. Hebu nisomee Qur'ani 53:62. Rafiki yangu nakuomba kidogo. Mimi naamini uko na swali moja mbili. Huyu amejishika hivi. Njoo. Huyu rafiki yangu sana. Nimemwona anafuatilia na mimi na hakika. Unaona vile rafiki yetu anauliza maswali mazuri. Na wewe pia mimi najua uko na maswali. Uliza tu taratibu. Njoo unisalimie. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa
Unaitwa Rono. Kanisa gani?
Mwadventista.
Wewe ni Mwadventista, Msabato. Kesho kutwa ndio siku yenu. Ah, asante. Keti hapa Rono. Swali moja, ndakupa tu. Unaenda? Rono anasema kuna swali moja na yeye ameuliza swali nzuri. Wacha basi asome hiyo aya alafu ulize hii. Mwalimu, msomee hiyo alafu Rono aniulize. Rono nimeona anafuatilia pale kwa utaratibu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Huyu bwana ako na maswali mazuri na maneno anayezungumza ndio inagusa jamii.
Ni kweli,
Unajua yeye anauliza very innocently. Hii ni maneno ambayo propaganda inatembelea kila mahali. Waislamu ukienda pale, oh, wanaabudu hii, ukiingia kwa Islam kichwa itaruka.
ni kweli.
Uongo. Kwani sisi ndio tungetangulia kuruka kichwa? Mngeona hapa tuongei mambo ya kawaida, tunaongea vitu haviingii akili. Lakini mbona akili yetu iko sawa? Twende mwalimu.
Basi msujudieni Mwenyezi Mungu
Basi Qurani iko wazi, imetupa sharti, imetupa mwelekeo, inasema msujudie Mwenyezi Mungu. Twende.
na mumuabudu.
Unaona, msujudie Mwenyezi Mungu na mumwabudu. Maliza.
Ndio mwisho.
Unaona, umsujudie Mwenyezi Mungu na mumwabudu yeye. Kwa hiyo hatuna shida, ule tunamsujudia kule ni Mungu na tunaabudu Mungu. Hatuabudu ng'ombe wala jua wala mwezi. Keti hapo tu narudi, usiende. Fikiria, digest maswali mengine. Alafu tunarudi kwako niulize hiyo swali lingine. Uko na maswali mazuri. Hii yote ambayo huwa mnazungumza pale, we niulize. Na kama uko na maneno mazuri ya kunifundisha pia unifundishe. Rono rafiki yangu, habari gani?
Kwa salama.
Wewe umeniambia una haraka unataka kwenda.
Swali yangu ni mbili.
Kwa nini unakuwa na haraka kwa maneno ya Mungu?
Nasafiri.
Unasafiri? Ah, basi wewe ni msafiri. Niulize.
Swali ya kwanza umesema kwamba katika Christianity, why there are so many branches, yet their goal is to worship one person.
Aha.
Yet the Islamic community, you suggest you have one branch, right? And you worship Allah himself, God.
Yeah.
But my question is, why do you have two different opinions, yet you're worshiping the same person?
We have two different.
Two different branches. You have the jihadist group, which actually commit terrorism.
We have the
The jihadists, the jihad, and the Muslims.
jihadist and the Muslims.
Why? Yet all of them condone the same same methods.
Okay. Hebu mwalimu nisomee 238 Quran. Kwanza hii kitu inaitwa jihadist does not exist in the Quran.
2138.
There is nothing like jihadist in the Quran. And there is nothing like jihad, a holy war, in the Holy Quran. Hii ni zile katika propaganda tu ambayo nasema zinaendelezwa. Hapa tuna zetu Westerners, they have theirs. Wao wana mambo yao ambao wanazungumza ya kutupaka sisi matope. Kwa nini inakuwa hivyo? Waswahili wanasema kila mti wenye tunda ndio hutupiwa jiwe. Wewe huwezi ukaenda ukakangalia kwamba hii mti haina tunda ukae pale uanze kuitupia jiwe, haingii akili. Lakini ukiona kwamba hii mti ni mzuri na matunda, lazima utagonga mawe, ama sivyo? Kwa hiyo ndio unapata unagongwa left, right and center. Haya, twende 238.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu. Kwa hiyo aliyotaja pale ni Uislamu, Islam. Uislamu ni pambo ya Mwenyezi Mungu. Twende.
alilotupamba.
Ambaye Mwenyezi Mungu ametaka sisi tu katika dini hiyo. Twende.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Kuweni na nyinyi mpe. Tumeambiwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, anatuambia tuwe watu wa dini gani?
Islam.
Waislamu. Sasa hii jihadist, nothing like that does exist in the Holy Quran. Hakuna hata hiyo jina, hata kibahati mbaya hakuna hapo.
So as you quote Quran, inatuambia tuwe Waislamu.
Naye kabisa tuwe Waislamu.
As you quote the Bible, the New Testament says muwe wa Kristo.
Wapi sasa nioneshe hiyo?
Even Hebrew.
Give me one verse ambaye inasema kuwa Wakristo. Mpatie hapo. Give us the verse. Wacha hata the Old Testament. Chukua Old and New yote and the whole Bible, pahali inasema kuweni Wakristo. Alafu sisi tunaweka hiyo Qur'ani kando, hizi speaker ndio tunaitumia kwenda kufungua naye kanisa.
Warumi 9 inasema, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu.
Ndio. Aha. Ndio.
Ndio.
Ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu.
Ndio. Sawa.
Kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili za ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli, wenye kule kufanya wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati ni ibada ya Mungu na ahadi yake, ambao mababu ni wao, na katika hawa alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote Mungu limetanguka.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. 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 Aha.
Maana hawawi wote Waisraeli walio na uzo wa Israeli.
Ndio.
Hapo inatuambia kwamba nasema kweli katika Kristo.
Kristo ni nani?
Kristo ni mwana wa Mungu.
Ambaye ni nani?
Na ni mwana wa Mungu, Yesu.
Jina yake Yesu. Kwa hiyo asante.
Emmanuel, Emmanuel.
Kwa hiyo pale inazungumzia Yesu. Hiyo story yote umeenda kuanzia 9:1 mpaka 5 inazungumzia Yesu. Yesu ni mtu. Sisi tunazungumzia dini. Kwa sababu kuna Muhammad, Muhammad ni mtu, Uislamu ni dini. Yesu ni mtu, Ukristo ni dini. Tenganisha. Mimi nimekutolea verse, kuweni Waislamu. Nimengoja kwako verse, kuweni Wakristo. Wewe unanitolea story ya Yesu. Paulo anasema oh, sitaki kutengana na Yesu, sijui nini nimehubiri. Yesu ni kichwa cha babu ni wao, na katika wao alitoka Yesu. Alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Yaani alitokea Yesu kwa jinsi ya mwili. Hatuna shida na Yesu. Si tunampenda Yesu, ni nabii wetu. I want one verse where it states ama inatuamrisha tuwe wa Kristo. Alafu hii nini zote tunaenda naye, tunafungua hiyo kanisa mimi na wewe. Sawa? Vyombo zangu mtatumia.
Mwalimu, mimi nitakuwa mchunga hazina, na usijali nikiendesha gari kubwa nyeusi.
Wewe utakuwa treasurer. Aha. Mimi nitakuwa mwimbaji. Maana najua kuimba tena sauti nzuri. Kweli ni ajabu kubwa kwa kifo chake Bwana Yesu aliyeambwa pale mtini, alilia kwa huzuni pale juu msalabani, alikata roho kwa huzuni.
Tin, tin, tin.
Unaona?
Tin, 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 tin.
Mweka hazina ushapata, wewe ndio chema, ndio pasta mkubwa, mwimbaji mimi, vyombo viko. Nioneshe andiko kwamba inasema kuweni wa Kristo, kanisa ikamilike. Waimbaji wako, weka hazina wako, vyombo viko, vitabu viko, mchungaji mkubwa yuko, lakini andiko tu peke yake ikamilishe hiyo maneno. Muona rafiki yangu eh? Kwa hiyo Uislamu Mungu ashasema na kwingi, na Mungu anasema kwamba ametutakia sisi Uislamu. Mwalimu, hebu nisomee 21:92 Nasr Khamis, kia andiko ya mwisho. Alafu rafiki yangu, wewe kama unasafiri, safiri, lakini nakwambia kitu kimoja.
Sikiliza hii andiko
Uishi ukijua Uislamu ndio dini ya kweli. Wewe enda tu na kwenda. Na tena tuambie pastor, mimi naitwa Abbas, wewe unaitwa Rono. Ambia pastor kwamba Abbas nimekutana naye Kilgoris, amesema kwamba Uislamu ndio dini ya haki. 5:3.
5:3,
Leo nimekuchagulieni dini hii. Nimekukamilisha.
nisome kwa Nasr Khamis.
21:92 kweli Nasr Khamis. Kwa hiyo hii ndio dini ya ukweli, we nenda ukijua ndio dini ya kweli na ndio dini ya manabii. Wala usitie shaka. Lakini hapo Ukristo ukisema kusema ukweli imeanza baada ya Yesu, not during the time of Jesus. Even the word Christianity does not exist in the Bible.
So really, Islam is before Christ.
Islam, not before Christ.
Yeah, it's before Christ.
It was the religion of Ibrahim and Moses.
Yeah, and I believe in that. Abraham was a Muslim, Moses was a Muslim, even Jesus Christ himself was a Muslim.
Yeah, exactly. Was a Muslim. You are the only Christian existing in Kilgoris.
But now, why? I understand.
So I want you to be a Muslim.
I can be, but the question is, why the difference?
The difference.
Yeah, what brings in the difference between Islam and Christianity?
There are so many differences.
And why is there a difference between the Ten Commandments and the laws of Torah? Torah.
We follow all the 10 Commandments except one.
Which one?
Observe the Sabbath.
Why?
Because it was given only to the children of Israel.
What difference does it make?
Not everybody.
Who gives you the right to actually obey the Sabbath to say that was given for Christ, not for everyone?
Jesus himself omitted the Sabbath.
You just say Jesus is a person.
Where did he?
You just say Jesus is a person, not a religion.
Yeah, because he omitted the Sabbath.
As who?
As Jesus.
No, you said he's a person, not a religion.
No, as Jesus, you see, he's a person, he's a Muslim, and we Muslims, we do not observe the Sabbath.
So you also refer to Christ as Muslims?
He's a Muslim.
So you refer to him?
Yeah.
So do you believe in the gifts that he preached on the gospel, rather when the disciples are saying about the gifts of the Holy Spirit, blah, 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 and the rest?
I believe all the teachings of Jesus, all the original teachings of Jesus. You know, in the Bible, there are the teachings of Jesus, there are the teaching of the disciples and of God. All the teachings of God, whatever he said, I believe. Whatever Jesus says, I believe. Only I look to the disciples, what do they say? Whatever they say, does it agree with the sayings of Jesus or is it in contradiction? If it contradicts the teachings of Jesus, I don't agree with it.
Also, to my end, I believe that the accounts that the disciples are giving about Christ vary from one person to the other.
It's your belief.
No, it's the fact. It's inconsistent if you read the New Testament.
Unless you support your evidence with any verse, that will be okay.
I'll be back.
But according to Jesus, he himself says we should not follow the teachings of these scribes blindly. We should observe their teachings. Mwalimu, hebu nisomee ngapi sijui. Inasema nini? 5:20 Mathayo. Haki yako isipozidi, if your rights does not exceed the rights of the Pharisees and the scribes, you will not attain the eternal life.
The rights of the Pharisees and the scribes.
Kwa hiyo ndio
Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo.
ya nani na nani? Unaona, kwa hiyo iko wazi. Yesu anasema waandishi washinde, ukuwe sharp kuwaliko, na hawa Mafarisayo kuwa sharp kuwaliko, ndio utapata eternal life. Lakini ikiwa atakwambia kila kitu unachukua blindly, wewe utaingia katika moto hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao nao walikuwa wanaweka maneno yao ndani ya maandiko ya Mungu, na hii ndio imeleta shida. Ndio maana leo umekuwa upande wa pili, mimi nimekuwa upande huu. Lakini kama maneno ya Mungu ingebaki intact the way it was, hata Qurani isingekuja. Qurani ingekuja kufanya nini? Wakati Musa anafundisha Mungu ni mmoja, Yesu anafundisha Mungu mmoja. So there are so many good teachings in the Holy Bible, but there are some that have been, yani imewekwa ambaye si ya Yesu na si ya Mungu.
They have tampered with.
Shida ni moja.
Ndio.
Kila dini inasema hao ndio wa haki.
Ndio. Hebu ongea na sauti kidogo.
Kila dini inasema hao ndio wa haki.
Ndio.
Nikienda tuseme kanisa lingine litaniambia Waislamu ni wabaya.
Ndio.
Nikija hapa nyinyi mtaniambia wale walikeuka tamaduni za Yesu ama labda. And everyone is trying to put me on their side.
Kila mtu anavuta kamba upande yake.
Exactly.
Asante.
Ni kama ni siasa.
Sio siasa.
Nasema kwa mfano
Kwanza ni vizuri hivyo.
ni kama siasa. Kila mtu anakupa uzuri na unanipa uzuri wako while you're painting the other person being bad.
Kabisa kama siasa. Ndio.
But mostly you people don't do that. Watu wanapenda nyinyi. Just quote as it is and you put it on the plane.
Ehe. Okay.
But now swali yangu ni the difference. When did it start actually? Is it crucifixion?
Okay.
Is it resurrection? I don't know.
Okay.
When did it actually start? And do Muslims believe that Jesus Christ died and rose on the third day?
Okay. Okay, kwanza uko na mambo matatu. Jambo la kwanza, unasema kila mtu anavuta upande wake. Ndio nikakwambia kuvuta kila mtu upande wake ni mzuri. Kwanza mimi Muislamu naamini katika haki na kuvuta katika pahali niliko. Bimaana kwamba kama nitapata mazuri, nataka na Rono pia apate mazuri, nataka na Lemaya pia apate mazuri. Na wewe kama Mkristo pia unaamini uko pahali pazuri na hauna roho mbaya na Muislamu, unajaribu kumvuta ili kwamba ukipata mazuri pia Muislamu apate nini? Kwa hiyo ni vizuri, ushaona tayari. Ndio Mungu akatuambia katika Qur'an kwamba Wakristo ni rafiki wa Waislamu. Kwa nini Wakristo ni rafiki wa Waislamu? Kwa sababu Mkristo hana roho mbaya na Muislamu, ati anachukia Muislamu kiasi ya kufa amepotea na kesho akachomwe. So ile kuvutana ni mzuri kwamba kila mmoja anamtakia mwenzake mazuri, inaonyesha kwamba nyinyi mna upendo na sisi na sisi tuna upendo na nyinyi. Lakini kibaya ni kwamba wewe usinivute kwako, umepata uzuri alafu nyamaze nayo, tayari inamaanisha unipendi, inamaanisha uko na roho mbaya na mimi.
Mwalimu, si nimsomee hiyo verse.
Subiri. Na kama mimi pia vile vile nitakaa na roho mbaya na wewe, nitamaanisha kwamba sikupendi na niko na mambo mbaya na wewe. Lakini ile kuvutana, hiyo conflict of interest ni sawa, inakubalika. Na Mungu ametuambia sababu hiyo, akasema kwamba tukae chini, mimi na wewe tu dialogue, ili kwamba tu dialogue katika mambo tunakubaliana. Wewe leo unakubali Mungu ni mmoja, Muislamu anakubali Mungu ni mmoja. Wewe unakubali Adam ni mtu wa kwanza, Muislamu anakubali Adam ni mtu wa kwanza. Wewe unakubali Musa, mimi pia nakubali Musa. Ushaona?
Wewe unakubali kwamba siku ya mwisho kuna paradise, kuna hell, Muislamu anakubali hivyo. Kwa hiyo Mungu anasema tu dialogue kwa hii. Tunapo dialogue ndio tunapata difference. Kama ulivyouliza, sasa shida ilitokea wapi mpaka wewe ukakuwa ulikokuwa na mimi nikakuwa mahali ambapo kwamba nipo? Si ndio ilikuwa swali yako? 2:213, shida ilitokea hapo.
2:213
Ndio.
inasema hivi.
Haikuanza na crucifixion wala sijui wana wa Mungu, hapana, haikuanzia hapo. Imeanza hata kabla Yesu hajakuja duniani. That difference iko. Kuna watu walikuwa wanaabudu masanamu, kuna watu wanaabudu vitu mbaya mbaya. Haijaanza na Yesu, hapana, imeanza tangu zamani za kale. 2:213 Qur'an.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki
Watu wote walikuwa katika dini moja ya haki, one true religion,
aliyokuja nayo Nabii Adam, the first man.
ambayo Adam mwenyewe akija duniani amekuja na dini, na hiyo dini ni ya haki. Bimaana naye pia alikuwa ameongoka, anamjua Mungu, alikuwa na mafundisho ya Mungu na Mungu amemfundisha sheria zake. Twende.
Kisha wakahitalafiana.
Halafu sasa watu wakaenda tofauti. Sasa huyu akashika dini, huyu akabaki kwa dini ya haki, mwingine akashika dini ya kuabudu masanamu. Twende.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao,
Sasa kwa sababu ya watu kutofautiana, ndio Mungu alikuwa analeta manabii. Manabii hawa wanatoa habari njema na manabii hawa wanaonya. Unaona, ndio sababu alimtuma Musa. Musa afundishe watu njia ya Mungu, awafundishe ibada, awafundishe kumjua Mungu. Mungu ni nani? Mungu anataka nini kwetu na Mungu hataki nini? Hii ndio sababu ya kutumwa Musa, sababu ya kutumwa Daudi, sababu ya kutumwa akina Yeremia, akina Isaia na pia sababu ya kutumwa Yesu. Kwa hiyo Mungu aliwaleta kuwafundisha watu dini, wabaki katika dini moja. Twende.
na pamoja na wao akateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki,
Pamoja na wao akateremsha Taurati, akateremsha Zaburi, akateremsha Injili, akateremsha Qur'ani. Yote hii kama mwanadamu anaisoma itampeleka katika njia nzuri namna inavyotakikana. Twende mwalimu.
ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitalafiana.
Ili hukumu katikati ya watu. Sasa Mungu ameweka pale Qur'an. Mungu ameleta pale, nyinyi mmechukua Taurati, Zaburi na Injili mkaita Biblia, mkaongeza vitabu vingine. Sasa hizi vitabu mbili ndiyo ambaye kwamba itajaji kwamba njia gani sawa, njia gani imepotea. Ndio maana tumeweka pale, tunaangalia Qur'ani inafundisha Mungu ni mmoja, Biblia Mungu ni mmoja. Kwa hiyo inamaanisha mimi na wewe katika mafundisho hayo tunakubaliana. Adamu wa kwanza, Adamu wa kwanza. Ushaona? Tusali, tusali. Tusiibe, tusiibe. Unaona? Kwa hiyo vitabu vimekuja kutuweka sawa. Twende mwalimu.
Na hawakuhitilafiana katika hayo ila wale waliopewa vitabu hivyo,
Unaona sasa hiyo kitabu watu ndo wakatofautiana ndani yake.
baada ya kuwafikia hoja zilizo wazi.
Sasa watu walipofuata hizo vitabu, kila mmoja akaelewa kivyake. Huyu akaelewa hivi, ule akaelewa vile, ule akaleta dhehebu yake, ule akaleta dini yake kupitia kwa hiyo hiyo kitabu. Leo unapata kitabu hiyo Bible, we mfano tu Mkristo, unaenda Sabato, unaabudu siku ya Jumamosi, unasema ndio sawa. Rafiki yangu Lemaya pale anaabudu siku ya Jumapili, anasema ndio sawa. Na kitabu ni moja, mnasoma kitabu moja. Kwa hiyo hapa ndio imeleta conflict. Hizo vitabu watu wakachukua wakaleta mafundisho ambazo si za Mungu, ndiyo zimepoteza watu. Lakini tukirudi katika vitabu, tukavipekua, tukaviangalia, tukavisoma namna ilivyosoma, mimi na wewe tutapata dini ya haki na dini ya kweli, na tutaingia katika dini hiyo. Ndio maana tuko hapa.
Dini gani hiyo?
Uislamu 3:19 Qur'ani.
Nani kasema?
Huyo ndo amesema.
Hatusemi kwa mdomo, evidence.
Ndio.
Bring your evidence, put it on the table.
3:19.
Tena mchana peupe, mambo straight. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Bila shaka, yani haina doubt, dini ya haki
Bila shaka the only true religion, dini ya haki
mbele ya Mwenyezi Mungu
mbele ya Mwenyezi Mungu
ni, hebu nisomee hapa, naona kama kidogo.
Uislamu.
ni Uislamu. Ndio maana unaona ile aya nilisoma 2:213 ilitangulia kusema kwamba Adamu alikuja duniani na alikuja na dini ya haki. Sasa hapa inatufundisha kwamba hiyo dini ya haki inaitwa Uislamu, bi maana kwamba wewe uko katika Uislamu, uko katika the true religion. Shanipata vizuri rafiki yangu?
Niabudu Mungu wale wa mababu zetu. The Father, the God of Abraham, God of Moses, God of Jacob, God of Joseph and the rest.
Exactly. Exactly. Okay. Ndio huyu ambaye sisi tunaabudu Waislamu.
Asante.
Wewe unaabudu Mungu huyo?
Yeah, Mungu wa Ibrahim.
Kweli?
Ndio.
Ah, na Yesu ni nani kwako?
Nabii.
Nabii eh?
Yeah, alitumika kufulfill prophecy.
Prophecy gani?
Ilisemwa mwana wa Mungu atatumwa duniani.
Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu.
Ilisemwa, so ni let me, kama Judas for example, it was prophesied that someone will betray Christ at some point.
Okay, kwa hiyo ni prophecy but he was not the son of God.
He said so himself. So as far as
Jesus said he was the son of God.
he said Matthew tunasema I'll come with it, but kitu mimi naamini ni Mungu wa Ibrahim.
Ni Mungu wa Ibrahim. Ukiamini Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, hiyo imani mzuri. Ndio hiyo Waislamu wanafanyaje? Wanaamini. Na pia useme Mungu wa Yesu, kwa sababu Yesu mwenyewe anamuita Mungu wangu. Iko evidence.
Asante.
Aseme nimejisemea 20:17, ngoja usikie ndio uende. Yeye akupe uende, usiwachwe na gari.
Ngoja usikie Yohana 20:17.
Alafu rudisha kwa Lemaya rafiki yangu. Alafu jameni, nani yuko na swali pale kwanza? Kama kuna mtu yuko na swali aketi hapo. Hebu mpatie yeye aende na. Alafu rafiki yangu tafadhali, wewe ndio unakoenda Rono. But be a Muslim. That's your only salvation, your only safety ukiwa Muislamu. Twende.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Yesu akamwambia, usinishike. Hey, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
lakini enenda kwa ndugu zangu
Unaona Yesu alikuwa na brothers. Sasa anasema enda, go to my brothers. Ndio waambie
ukawaambie, mimi ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
napaa kwenda kwa baba yangu, naye ni baba yenu.
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu,
Twende kwa Mungu wangu.
naye.
Pe huyo. Nani anasema neno hayo?
Naye ni Mungu wenu.
Naye ni Mungu wenu. Kwa hiyo Yesu anasema Mungu wa
Kama Mungu ni baba wa Mungu wa Yesu
ngoja kidogo. Yesu anasema naenda kwa Mungu wangu, sio? Ni hivyo sivyo?
ambaye ni Mungu wetu, anaenda kwa baba yake
Ambaye ni Mungu wetu, sio? Kwa hiyo inamaanisha Mungu wa Yesu ndiyo Mungu wa nani?
Ibrahim
Ndiyo Mungu wetu.
pia ndio
Kwa hiyo inamaanisha Yesu ako na Mungu wake ama hana?
anayo.
Unaona eh? Sababu ulikuwa unakwambia hiyo Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo ndio Mungu wa Yesu, ndio Mungu wako, ndio Mungu wangu. Sawa eh? Sasa
Naweza jiita mwana wa Mungu.
wewe ujiite mwana wa Mungu. Labda
Hapo imesema naenda kwa babangu ambaye ni baba yenu.
kwa mfano hapa Kenya, sio eh? Kwa mfano tu nikuulize, hapa Kenya tuna jamaa moja hivi tunamuitanga baba, si unamjua? Unamjua?
Wanamuita.
Watu wanamuita, sio? Wanamuita. Ngoja chukua tu kidogo. Si kuna watu wanamuitanga baba hapa Kenya. Anaitwa nani?
Ndio.
Rao, sio?
Raila Amolo.
Si ni Rao? Ah, wewe utamuita mtoto wake kwa sababu yeye ni baba.
Si babangu.
Unaona eh? Haya, mfano useme mwana michezo, sio? Sio? Utakuwa mtoto wa michezo?
Ni jina tu.
Ni jina, unaona eh? Kwa hiyo wewe sema wewe mwana wa Mungu wakati wewe ni kiumbe wa Mungu, umeumbwa na nani? That's the right term. Kwamba wewe ni kiumbe kwa sababu Mungu ndio amekuumba na Mungu ndio anakuruzuku. Sawa? Na ukifa roho inarudi kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Asante.
Shapata eh? Asante sana. Karibu. Haya, patia Lemaya rafiki yangu. Lemaya.
Yes.
Kwanza asante sana kwa kukuwako patient. Unaona eh? Hiyo patient ambayo umeobserve, Mungu akubariki katika maisha yako. Shanipata vizuri? Tulikuwa tunawachana ukiwa bado na maswali.
Niko na swali.
Bado uko na swali? Hebu uliza pale swali lingine. Alafu naomba jameni, kama kuna yeyote yuko na swali anaweza kaketi pale. Swali tu ya kufundishana taratibu. Na pia sio lazima swali. Unaweza ona labda naongea na Lemaya nikaongea labda kombo. Mimi napenda kurekebishwa. Sababu mimi si mwalimu, mimi mwenyewe mwanafunzi. Walimu wetu tumewaacha kwa msikiti huko. Mashehe wetu wako kwa msikiti, wakija hapa ni mambo ingine mbaya. Sisi ni wale wadogo wadogo, hatuna namba. Ushaona eh? Kwa hiyo napenda kurekebishwa, ukae pale unirekebishe. Lemaya, niulize hilo swali.
Wakati wengine watu huwa wanaamini sana mtu. Kwa example wanasema kuna Yesu wa
Ndio. Ndio.
Wa nini, kuna Yesu ambaye ni mwanadamu.
Ndio.
Sasa ukiangalia hiyo
Ndio.
Yesu mwenyewe ni mwanadamu, na ikisemekana ni kusulubishwa anakataa.
Ndio. Ndio. Aha.
Je, ni kweli?
Kwanza swali yako imegawanyika mara mbili, kwamba kuna watu wanasema kama Yesu ni mwanadamu, sio eh? Na tukisema amesulubishwa tunakataa, si ndio? Kweli Yesu ni mwanadamu na mwenyewe amekiri kwamba yeye ni mwanadamu, na maandiko yanakiri yeye ni mwanadamu, na maandiko ambayo yamemuita Yesu mwana wa Adamu ni nyingi kuliko yale waliomwandikia watu wakimuita mwana wa Mungu, kwa sababu kuna watu wanamuita hivyo, na hiyo ni vitu ambavyo hata Yesu mwenyewe alipoapishwa alikataa. Ushaona? Lakini ametumia neno mwana wa Adamu kwa mara nyingi sana, lakini watu hawakubali. Mfano, mwalimu somee Timotheo wa kwanza 2:5. Timotheo wa kwanza 2:5. Sasa anauliza, je, kwa nini tunasema Yesu si mwana wa Adamu, lakini ikifika katika kusulubiwa tena tunakataa?
Timotheo wa kwanza 2:5 inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja
Sababu Mungu ni mmoja.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Nani huyo? Haya, mpe sasa. Andiko liko wazi. Inasema Mungu ni wangapi?
Moja.
Mmoja. Na mwanadamu kati ya Mungu na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mgani wangapi?
Moja.
Mwanadamu nani?
Yesu.
Yesu Kristo. Kwa hiyo kwanza sisi tunakubali kwamba Yesu ni mwanadamu na maandiko pia inafundisha Yesu ni nani? Mwanadamu. Shanipata vizuri? Tuko pamoja hapo? Asante sana. Sasa ya pili, je, kwa nini tunakataa kwamba hakusulubishwa? Sio? Si ni kweli? Haya, tunakataa, sio sisi tunakataa. Ni Mungu anasema hakusulubiwa. Nisomee Qurani 4:157 alafu mpatie mic.
Al-Karim 157 nasoma kama ilivyoandikwa.
Alafu jameni, mzee wangu kidogo nikusalimie. Njoo. Naomba salamu ya Mungu. Mzee umejishika hivi, njoo tu. Usione tabu. Usione tabu. Habari gani mzee wangu? Ndio, naitwa nani?
Naitwa Maina.
Maina. Wanyoba. Uko huku unafanya kazi eh?
Mm.
Asante sana. Sisi tuko hapa tunaongea maneno ya Mungu. Sijui jana kama ni wewe ndio nimeona unatufuatilia sana.
Mm.
Tangu jana.
Mpaka nikisikia baba ya Mungu inaongewa nasimama kwanza.
Kweli kweli. Sasa nakukaribisha hapo. Usisimame pale, ni mzee wetu. Mzee keti hapo. Na umtafutie pia Maina kitabu moja hapo. Keti hapo Maina. Usisimame sana pale. Na nani? Rafiki yangu njoo kidogo pia nikusalimie. Ama uko kazi? Kwa job? Haya. Sio pia hata Mungu dakika 5 hata kama uko kazi jameni. 5 minutes. Ama 1 minute. Tampa dakika ngapi? 1. Haya. Sasa Maina keti hapo tufuatilie kidogo. 457 alafu tapatia Maina Qur'ani.
Sawa sawa.
Ndio.
Haya, bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Kwa ajili ya kusema kwao nini?
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Twende. Mtume wa Mungu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anasema hawakumuua, B wala hakusulubiwa, bali
bali walibabaishiwa mtu mwingine,
walifananishiwa mtu mwingine
wakamdhania Nabii Isa.
wakafikiri ni Yesu amesulubisha. Mpe. Kwa hiyo si Waislamu wanasema, mzungumzaji ni Mungu. Mungu yuko tangu wakati wa Yesu, kabla ya Yesu, leo na kesho. Kila kitu kinachoendelea anajua. Kwa hiyo anasema wazi tu kwamba kuna watu walikuwa wanasema wamemuua Yesu. Mungu anasema hawakumuua wala hawakumsulubu. Kwa hiyo anayesema maneno hayo ni Mungu. Ndio sisi Waislamu tukafuata kwamba kumbe Yesu hakusulubiwa na pia hakufa.
Aya, another question.
Ndio.
Huwa watu hutoa fungu la kumi au vipi?
Asante, swali zuri. Katika Uislamu kuna kitu inaitwa zaka, kuna kitu inaitwa sadaka. Zaka inatolewa mara moja kwa mwaka, ambayo ndio hiyo fungu la 10 imezungumzwa pia kwa Biblia.
Inatolewa mara moja kwa mwaka. Ushaona? Na kuna kitu inaitwa sadaka. Sadaka inatolewa wakati wowote, haina kiwango. Unaweza toa kidogo, unaweza toa nyingi. Hiyo ni wakati wowote, saa yoyote, pahali popote. Hiyo inaitwa sadaka. Hiyo zaka, fungu la kumi katika Uislamu iko mbalimbali. Kuna fungu la kumi, inategemea ni nini. Kama ni vitu ya shamba ambaye ni nafaka, unatoa fungu la kumi, 10% ya hiyo mazao ya mwaka. Kama ni kitu ambayo kama ni dhahabu unatoa 5% kama imekaa mwaka mzima. Kama ni pesa ya biashara imekaa kwa bank mwaka mzima unatoa 2.5%. Unaona? Kwa hiyo inategemea nini unatoa. Wanyama pia iko na zaka ambayo unatoa. Kuna kondoo wakifika 40 unatoa kondoo mmoja. Mbuzi wakifika 40 unatoa mbuzi mmoja. Ng'ombe wakifika 30 unatoa ng'ombe moja kwa mwaka. Ngamia wakifika 25 unatoa mmoja. Kwa hiyo kila mmoja wako na nini? Wako na hiyo fungu, lakini kwa grade na vitu tofauti tofauti. Fungu la kumi katika Uislamu iko inaitwa zaka, inatolewa kwa nafaka. Na kuna 5% inatolewa kwa dhahabu na vitu vya thamani. Na kuna 2.5% inatolewa kwa pesa ya kawaida, ile pesa unaweka kwa bank. Kwa hiyo ziko, lakini ni mbalimbali. Na zaka ni mara moja kwa mwaka. Hebu nisomee Torati 14:22. Alafu nataka nikuulize swali kidogo hapo. Torati 14:22.
Kumbukumbu la Torati 14:22 ambayo inasema hivi:
14 20. Ndio.
usiache kutoa zaka
Usiache kutoa zaka,
ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako
unaona, ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako. Twende.
yatokayo shamba shamba mwaka baada ya mwaka.
Mpe huyo. Kumbe fungu la kumi ni ile inayotoka katika shamba lako mwaka baada ya nini? Haya, hii ya Jumapili mlitoanga wapi? Ya kila Jumapili. Kwa sababu Biblia iko wazi. Mwaka baada ya mwaka ndio unatoa fungu la kumi. Na Waislamu fungu la kumi wanatoa mwaka baada ya mwaka. Hii ya Jumapili mpaka Jumapili mlitoa wapi? Hebu ukienda kanisani muulize mchungaji. Hiyo Torati 14:22 andika chini. Alafu muulize hii ya Jumapili mpaka Jumapili ulitoa wapi? Uone kama atakufukuza kwa hiyo kanisa. Shapata vizuri. Ndio maana nilitangulia kukuambia kuna wachungaji ambao hawawezi kuambia ukweli. Unajitahadharisha nao. Maneno ya Mungu yanasema hivi na mchungaji anasema vile. Mchungaji anakuitisha kila Jumapili fungu la kumi. Lakini Biblia iko wazi. Fungu la kumi ni mara moja mwaka baada ya mwaka. This year unatoa mara moja na next year unatoa mara moja. Lakini hii ya kila Jumapili hii ni yao, haiko katika maandiko. Shanipata vizuri? Eh? Sasa wewe ukienda kanisani muulize mchungaji, hii ya kila Jumapili imetoka wapi? Sawa? Haya, kabla ulize lingine, narudi kwako. Hebu nimsikie kidogo Mzee Maina. Mzee Maina, habari gani?
Nzuri.
Tangu jana naona unafuatilia mafundisho.
Ne.
Asante sana.
Ne.
Haya, uko na swali kwetu sisi Waislamu?
Ngoja kwanza.
Nikungoje kwanza eh? Mbona usikuwe Muislamu? Uko na umri mzuri, umri wa hikma eh?
Ah,
Ndio dini ya manabii. Unaona eh? Musa alikuwa ni Muislamu, Ibrahim alikuwa ni Muislamu. Ushaona? Waislamu wanaamini Mungu ni mmoja.
unajuaje alikuwa Muislamu Ibrahim?
Nani? Si maandiko inaniambia?
Eh.
Eh.
Hapo sijajua.
Hujajua? Hebu nisomee 22:77 Qur'ani. Wewe sikia tu maandiko vile yanavyosema. Alafu sasa uone wewe peke yako mzee mpaka umefika miaka uliyofika peke yako ndo Mkristo. Kwa nini?
Baruani.
22:77 Qur'ani. Ama sijui ni 78 ama 77.
Baruani.
Baruani soma tu ya kawaida, sio baruani ya kawaida.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Ipiganieni dini ya Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Twende.
Yeye amekuchagueni muwe Umma ulio bora,
Mwenyezi Mungu amekuchagueni muwe umma ulio bora. Twende.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Hey. Na Mungu hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Twende.
Nayo dini
Nayo dini hii,
hii ni mila ya baba yenu Ibrahim.
nani? Kumbe Uislamu ni dini ya baba yetu Ibrahim. Twende.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu
Mwenyezi Mungu alituita Waislamu
tangu katika vitabu vya zamani huko,
tangu zamani. Mungu ametuita Waislamu,
na katika Qur'ani
na pia kwa Quran,
hii pia mumeitwa jina hilo.
na katika Qurani hiyo pia unaona tumeitwa Waislamu. Mpe. Kumbe Uislamu,
Nasikia, nasikia.
umesikia habari hizo?
Nasikia.
Kwa hiyo kumbe mimi ni Muislamu kama vile Ibrahim, na ni Muislamu kama vile Musa, Muislamu kama vile Yesu. Wewe tu ndio Mkristo mzee wangu.
Mimi si Mkristo, mimi ni kafiri bwana.
Wewe ni kafiri?
Sijaingia dini yoyote.
Ai.
Bado.
Wewe mzee wangu, kwa hiyo umri kweli
Bado nakuambia ukweli wa mambo. Sijaingia dini yoyote. Yes.
mzee, unajua kijana akisema sijaingia kwa dini yoyote nitamuelewa. Lakini wewe kwa umri wako unataka kuniambia umetafuta pesa umepata.
Nimekwambia ukweli. Nimekwambia ukweli wa mambo.
Umetafuta, ngoja kidogo, umetafuta family, uko na vijana pengine wasichana wakubwa ushapata. Umetafuta shamba umepata. Kila kitu uko nayo. Dini tu ndio ulishindwa kutafuta kweli?
Eh.
Hapana. Sasa wewe unaona kafiri akifa anaenda wapi?
Ati
Kafiri.
mtu akifa hakuna mtu ajuanga pahali mtu anaenda.
Mtu akifa ni tofauti. Unajua kuna mtu ameamini na kuna mtu kafiri. Wewe ushaongea wazi mbele hapa Kilgoris, na hii jina mbaya sana kwamba we ni kafiri au katika dini yote. Ndio mimi nakuuliza swali simple. Mtu ambaye ameamini Mungu akifa anaenda paradise, kweli si kweli?
Mimi nasikia wakisema hivyo.
Asante. Na unasikianga wakisema kafiri akifa anaenda wapi?
Hmm?
Kafiri akifa ataenda wapi?
Hiyo ni kuamini kwao. Kwa ajili kuna mtu ashawahi kwenda akarudi. Kwa hivyo hiyo ni kuamini kwao.
Kwani wewe kwa hiyo wewe unataka kusema, wewe unataka kusema kafiri akifa hatachomwa, ndio unataka kusema?
Kwanza eh, ati
Unataka kusema kwamba kafiri akifa haadhibiwi?
hiyo ni imani, hiyo ni imani ya kusema iko moto. Nani alienda huko akajua?
Asante.
Nani alienda huko hakuja na ushahidi wa kusema mimi nilikuwa huko na nikaona hiyo moto, mimi nilikuwa huko na nikaona paradise.
Asante. Asante. Asante.
Eh,
Kwa hiyo lazima kila kitu kwa hii dunia iwe na ushahidi, si ndio? Si ndio? Mpaka iwe na ushahidi ndio iaminike kama iko kweli. Asante. Wewe uko na akili mzee ama una?
Sasa mzee usinitusi
Si kutusi, yani nakuuliza tu, nakuuliza polepole. Kuna kitu nataka kuweka kwako. Kwa sababu wewe ukisema kwamba mimi mpaka nione kitu ndo nitaamini, sawa? Na vile vile wewe uko na akili katika kichwa lakini haujaona. Kwa hiyo hawezi kusema kwamba mimi niko na akili.
Yeye anasema unamtusi. Niulize mimi mwalimu.
Sawa. Mwalimu wangu uko na akili?
Niko na akili.
Uko nayo? Ushaiona?
Hapana.
Lakini unaamini?
Niko na akili.
Unaona eh? Ndio hiyo tu, mpatie mzee. Ushaona? Ndio kitu kama hiyo nakuuliza. Kwa sababu ukienda na mfumo huo ni kusema kwamba kama sijaona kitu sina. Kwa hiyo ni kama kusema kwamba basi mimi sijaona akili pia sina nini? Ambayo haitaingia katika akili. Ushaona eh? Kwa hiyo usije na mfumo kama huo, ni makosa. Unamkosea Mungu. Wewe saizi unaamini uko na roho, haujaiona hiyo roho, lakini unajua iko. Eh? Saizi hebu mpatie kidogo. Mzee, unaamini kama kuna nchi inaitwa Amerika?
Nasikianga.
Iko hakuna?
Sijui kama iko, nasikianga iko Amerika.
Sasa wewe unaishi dunia sio yetu.
Hiyo nakuuliza.
Wewe sisi tunaishi duniani, wewe labda unaishi kwa mwezi. Yaani kuna masimu, kuna mitandao, kuna TV, kuna magazeti, kuna redio, ati haujui. Kwa hiyo mzee wangu, kitu nitakwambia ni hivi, kwa muda ambao kwamba uko nao, Mungu amekuumba. Si unaamini kuna Mungu?
Yako.
Wewe unafikiri amekuleta hapa kwa nini? Kwa nini tu akuumbe tu wewe uje ukule ulale basi maisha yako ishe ukufe uende? Yaani hana purpose na wewe. There is no purpose ambaye Mungu amekuwa katika ulimwengu huu. Kweli? Tuseme tu kweli.
Ni lazima ikuwe sababu.
Lazima ikuwe sababu.
Hiyo sababu ni gani?
Pengine ni kuzaa watoto. Nadi
Somea 51:56. Ni vizuri ndio kuamini wake na ndio pia kufahamu wake, lakini sio kweli hiyo. 51:56. Unaona eh? Mungu amekuumba na purpose, and there is a purpose. And the purpose of God creating you ndio hii 51:56. Hauwezi ukasema Mungu amekuumba, amekuleta katika ulimwengu, wewe uko
Aya 51 56 Al-Karim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Sikuwaumba majini na watu
Mungu anasema the purpose, hajaumba mwanadamu, hajamuumba jini, isipokuwa the main purpose kufanyaje?
ila wapate kuniabudu.
Mpe. Kumbe sababu ya kuumba Mungu mwanadamu ni amwabudu nani?
Mungu.
Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe na kila mtu anapasa kumwabudu nani?
Mungu
Mungu. That's the main purpose. Hii mambo ya kuzaa achana naye. Yeye Mungu akitaka kuumba hata watu bilioni 10 atashindwa, ashindwe. Ni ile tu kukufanya ukuwe busy na nini, uone at least there's something you are doing, lakini the main purpose ya Mungu kuumba mwanadamu ni ibada. Kwa hiyo uko hapa kwa sababu ya ibada, sio kula na nini. Ushapata vizuri mzee wangu? Na ili uwe katika ibada lazima uamini kuna Mungu. Na huyo Mungu kuna vitu ambaye ametengeza kwako, zawadi kwako na zawadi kwangu. Tukimwabudu unapata paradise. Ukikataa hapo hakuna kuhepa ati ya mtu ameenda akurudi. Ule aliyekupea roho mara ya kwanza hata shindwa kukupea mara ya pili na tatu na ya nne. Mfano umezaliwa 1920. Before 1920 kuna mahali ulikuwako, labda 2019. Yani 1920, labda 1901 kuna mahali ulikuwa na Mungu alikuumba 1920 wakati hau exist, akakuleta into existence. Hata shindwa kukurudisha the same same wewe, lazima atakurudisha. Kwa hiyo useme mtu akifa ameenda. Mtu akifa anarudi, na akirudi mazuri anapewa, na mabaya kama alitenda pia vile vile atalipwa kwa mabaya yake. Tuko pamoja?
nakusikia.
Haya, wacha hata ustadhi anipumzishe, nimeongea mpaka naanza una star.
Asante mzee wangu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala ba'd. Mzee wangu, vile ustadhi wangu amesema, nataka tu hii point ambayo kwamba yeye alikuwa nayo niendelee tu mbele kidogo, ya kwamba sisi katika dunia hii tumekuja wakati hatukuwa. Saizi kuna wenye hawajaoa bado, vijana, wazee, na wataoa. Wakioa kuna watoto watatokea. Wale watoto saizi wako? Mzee nauliza, wale watoto saizi wako? Hakuna. Lakini watakuja baada ya siku, baada ya wiki mbili kwa harusi, miezi moja kwa harusi, miezi 5 kwa harusi, utapata watoto. Atuwashaingia ndani ya tumbo, mama anasikia hormones sijui nini, kutabika. Kwa nini? Amepata ujauzito. Baada ya miezi 9 atapatikana mtoto. Huyo mtoto alikuwa wapi? Alikuwa ndani ya tumbo ya mamake. Ndani ya tumbo ya mama. Saizi wewe kama mzee wangu, kuanzia asubuhi mpaka sasa kama haujakula chakula, utasikia aje baba? Utasikia mbaya, utasikia njaa sana. Jiulize, hebu sasa hapa, huyu mtoto ndani ya tumbo ya mamake alikuwa akikula nini? Na Mwenyezi Mungu anampitishia wapi chakula na vinywaji hadi huyu mtoto aendelee kugrow? Kuanzia anapitia stages. Mara ya kwanza ni maji. Hii maji yako sperms ambaye sasa ukimaga hapa unasikia mbaya, unasikia yani unasikia vibaya, lakini wewe unakumaga huku ndani inakuja kuwa binadamu ambaye ni mzuri. Wewe leo ni mzuri. Wewe leo ni mzuri. Na ni hiyo maji chafu, hiyo maji chafu ambayo ukimaga hapa ndani ya kitanda ama kwa hiyo nguo ya mama ukimaga, yani haukaliki, harufu yake vile inakaa, wewe mwenyewe mpaka uende ujioshe. Lakini sisi wanadamu ambao tuko na macho, tuko na masikio, tuko na miguu, tumetokana na hiyo maji. Ni heshima ya Mungu akatuhifadhi ndani ya tumbo ya mama, na tena tukiingia kwa tumbo ya mama tukakuwa watu wawili. Aidha kuna wenye Haraka, immediately. Mwenyezi Mungu hajawakubali awe atakuwa president, awe atakuwa daktari, awe atakuwa nani, Mungu hamkubali kutoka nje. Anakufa ndani ya tumbo ya mama na anaondoka, anatoka damu. Napata kuna damu kubwa kubwa inamwagika. Nini? Mimba ya miezi moja imetoka. Kwa nini imetoka? Watu watapatia sababu, oh, ati amebeba maji, oh, ameteleza, ameanguka, oh nini. Hakuna kitu kama hiyo. Mungu hajaandika huyu mtoto akuje duniani. Utapata kuna mwingine amehifadhiwa mpaka miezi 9, ametoka, amekuja nje. Hebu angalia mtoto wakati anapotoka, kama ako normal mtoto anapotoka tu hivi ndani ya tumbo ya mamake anawika, wee, analia. Kwa nini analia? Amekuja ulimwengu na dunia ambaye hajazoea. Amekuja nini? Dunia ambaye hajazoea. Ameona mwangaza ingine ambaye hajawahi zoea. Alikuwa ndani ya tumbo ya mamake, anza kulia, mbona umenileta hapa duniani? Anaanza kulia mtoto. Hapo ananyonyeshwa, anabembelezwa. Sasa swali yangu ndio hii baba. Nakuuliza wewe, patia mic. Namuuliza babangu, shika tu na mkono mic baba. Mimi ni kijana yako. Baba, mtoto akizaliwa hivi ataongea?
Hawezi ongea.
Hawezi ongea. Kwa nini hawezi ongea?
Mpaka siku yake ifike.
Hawezi ongea. Hata siku yake ikifika mtoto hawezi ongea. Wewe ndio unaweza kumuongelesha mtoto. Mtoto huyu akiendelea miezi 2, miezi 3, miezi 4, miezi 5, miezi 6 ikifika, kabla ya hapa, kama mama ni mtu ambaye kwamba ni mjanja, atamuongelesha mtoto, atampigia story, oh mtoto yangu, oh umekula, umeshiba, umefanya nini. Mama anamuongelesha mtoto yake. Mtoto kila kitu ambaye mama na baba wanaongea inaingia kwa akili yake, ina create feelings ya mtoto kutaka kuongea, lakini mtoto hawezi ongea. Sasa kumfundisha, sema baba, sema mama, sema sema sema, mtoto ataanza kuita baba, baba, ataanza kusema mama. Nani anamfundisha?
Si ni wazazi?
Mama yake na baba yake ndo wanamfundisha.
Yeah.
Hiyo akili nani amempatia ya kuongea sasa?
Ati?
Hiyo akili ya mtoto kuweza kuongea ni Mwenyezi Mungu.
Si ni Mwenyezi Mungu.
Good. Okay. Nakuuliza swali sasa. Sasa mtoto akizaliwa hawezi ongea, si ndio? Mtoto akikuwa sasa amefika mwaka 1, 2, 3, ataenda university?
Hawezi enda university bado ni mdogo. Mpaka
Good. Sasa wewe nakuuliza mzee wangu, ukiwa na hii umri mkubwa sana, kabla ukizaliwa tu ndio umeenda university? Hapana. Umeenda class 1, ukaenda mpaka class 8, ukaenda mpaka kufa. Hii elimu ambayo leo watu wako nayo, kama ni madaktari, kama ni watu engineers, kama ni walimu, kama ni nini, wamepitia kujua kutoka wapi?
Ni kusoma kusoma.
Wamefundishwa, si ndio? Hivyo hivyo mtu hawezi jua kitu yoyote mpaka ajue, si ndio? Wewe umesema sasa, mimi sijui watu wakikufa wanaenda wapi. Umesema hujui. Sababu hujui, wewe haujajifundisha wala kwa Biblia wala kwa Quran wala kwa haujajifundisha, ndio maana hujui. Kwa hivyo kubali kwamba wewe umesema wewe ni kafiri, sema mimi ni kafiri, sijajua kitu. Lakini kama ungekuwa umesoma Biblia vizuri, ungekuwa ni mtu wa dini usome Biblia, au wewe ni Muislamu unasoma Quran, au wewe ni mtu wa dini nyingine usome kitabu yako, leo ungekuwa umeshajua ya kwamba maelekeo ni wapi. Swali ya mwisho sasa, ambaye nataka kukuonyesha ukweli ya mambo ya kwamba leo mimi nakuandike baba yangu ukiwa na ndevu hivi, ukiwa na kofia yako, leo saa hizi nikupatie kama imam kibarua. Kibarua ni gani? Nimekuambia niko na hii hoteli hapa. Aha. Nataka kuna waya nataka nitoe hapa nipeleke pale. Aha. Baba yangu wewe ni mzee sana, sitaki nikupatie kazi kubwa. Aha. Nataka unipasulie, unichimbie mita 5 tu ama futi 5, useme futi 5 ama 10 nipasulie. Ukimaliza kupasua, kwa hiyo futi 10 kwa futi 2 unanipasulia. Ukimaliza kazi na kupatia 1500. Ni deal ama si deal?
Ni deal.
Ni deal. Karibisha mic kwa mdomo. Ni deal ama si deal?
Ni deal.
Ha, mimi na akili yangu kijana, na mimi ni sheikh. Wewe nyamaza kidogo, ni sheikh.
Halafu wewe baba yangu ukang'ang'ana, ukatoa jasho yako yote, ukaanza kupumzika, ukakunywa maji, ukarudia, ukapasua, ukamaliza. Wakati umemaliza sasa, nikwambie hakuna kitu nakupatia mzee, hebu toka hapa, ondoka. Utasikia aje?
Nasikia mbaya.
Ah, wow. Hii ni mambo ya dunia tu. Sasa wewe, Mungu ndio amekuleta hii duniani na amekuleta kwa kazi, haja kuleta ukule, ukunywe, ulale. Wenye wanakula, wanakunywa, wanalala na hawana shughuli ni wanyama, ama sivyo? Nakuuliza, wanyama, kondoo, mbuzi, ng'ombe, ngamia, wanakula, wanakunywa, wanalala, sivyo? Kuna kazi nyingine wanafanya?
Hakuna.
Wao ikifika muda wao inavurutwa, inafanya nini?
Unachinjwa.
Alafu wanafanya nini?
Nakuliwa.
Lakini binadamu Mungu amemleta hii dunia, Wakristo kwa Waislamu, ili waweze kufanya kazi maalum, na ile kazi wakifanya walipwe na Mwenyezi Mungu. Wewe umefanyia kazi Mungu? Kazi gani umewahi fanyia Mungu useme leo ukiamuka Mungu akikuchukua? Because everyone will die. Akufe kwa maka 20 au maka 15, maka 40, maka 50, 60, 90, maka 110, kila mtu atavurutwa kutoka hii dunia. Tunatanguliana. Leo naweza kufa mimi, kesho ule, kesho kutwa ule, siku nyingine ule, kila mtu atakufa. Kila mmoja ameletwa duniani afanye kazi Mwenyezi Mungu. Yes, yako pia unapata. Inasemekana wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau bahati yako wewe katika dunia. Bahati yako ni gani? Ni kukula, ni kukunywa, ni kuvaa, ni kwenda hospitali, ni education. Bahati yako hizo. Alafu unaambiwa usisahau ya Mwenyezi Mungu pia. Allah anasema wa aufu biahdi ufi biahdikum, timizeni ahadi yangu nami nitatimiza ahadi yenu. Ahadi yangu ni sali sala zako vizuri kama ni Waislamu ya funga somo ya Ramadhan, toa sadaka yako, toa zaka yako, enda haji, nyumba ya Mwenyezi Mungu, saidia watu. Hii ni haki ya Mwenyezi Mungu. Kisha mimi natimiza yako gani? Nitaangalia afya yako, nitakupatia mali, nitakupatia hiki na hiki. Allah anakupatia mali, anakupatia afya, anakupatia watoto, zote ni baraka. Anakupatia elimu, kila kitu. Mimi Mwenyezi Mungu amenifanyia yake. Amekupatia nguvu. Wewe ni mzee, uko na nguvu, umetembea. Kuna wazee wengine leo kwa kitandani. Amekupatia akili timamu. Kuna wengine leo wanachanganyikiwa hata hawajui kuongea. Wewe umepatia mkono mzuri sana na mguu vizuri sana na pesa hata kama ni kidogo uko nayo. Mungu amekupatia yake. Wewe umepatia Mwenyezi Mungu gani? Hebu niambie. Wewe saa hizi Mungu akikwambia, because malakul maut mwenye anachukua roho hana hodi, hana hodi. Mtu aseme ati umeanguka na pikipiki umekufa, gari imemgonga, sijui hata takimempata, ameanguka amekufa. Hizo ni masababu tu ya watu kukufa. Lakini leo Mungu aamue kwamba ule malaika kuchukua roho anashuka saa 10 kukuchukua wewe mzee, unaenda kwa Mungu wako, sababu wewe duniani unaishi ili uweze kuona uzima ya milele, na uzima ya milele hauwezi enda bila kujua njia yake. Wewe leo njia yake ni kumridhisha Mungu, ni kumwabudu Mungu vizuri. Sasa leo Mungu akikuchukua akwambie kwamba kuja kwangu, njoo kwangu, ya dunia imeisha, chakula yako imeisha, vinywaji imeisha, kazi imeisha, pesa imeisha, kila kitu imeisha. Leo unakuja kwangu, uende kwa Mwenyezi Mungu, alafu Mungu akuulize umenifanyia nini? Baba, tajibu aje? Hebu niambie. Na hiyo swali tutauliza sisi wote, sisi wote, everyone, everyone, kila mtu, kila mama, kila mtoto, kila baba ataulizwa na Mungu, umenifanyia nini? Kazi gani umenifanyia? Mimi nimekupatia pesa, nimekupatia pikipiki, nimekupatia akili, nimekupatia kila kitu, usingizi tamu nimekupatia. Kuna wengine saa hii they are trillions, wako na pesa lakini hawalali. Angalia wengine hata kwa siasa, kwa masiasa, yaani wako na mamilioni ya pesa, watu wako na maprado, lakini watu ni kama hawajalala usiku mzima na stress. Lakini wewe huna stress. Ukipata 200 leo unaenda kulala, unasema asante Mungu. Na hiyo Mungu ndiye amekupatia hiyo ujuzi. Lakini wewe mwenye amekufanyia hiyo kidogo, hata kama ni kidogo sana amekupatia wewe, huyo Mungu umemfanyia nini wewe? Kwa hivyo baba, hiyo swali ujiulize tafadhali. Lazima uende kwa Mwenyezi Mungu. Na Uislamu, mandugu zangu, wanafikiri kwamba tumekosa kazi.
Ati tunaenda misikiti mara tano au hatujakosa kazi, kila mtu ako na kazi yake. Lakini Uislamu ni nyepesi. Umeambia huyu mzee wangu saa kisilimu, maybe anaishi Shartuka ama anaishi nyuma ya Shartuka. Kitu ambaye ni muhimu sana, kabla ajue kusali, kabla ajue kuomba, anakuja, mimi namfundisha free kusali, namna ya kuomba Mwenyezi Mungu, namna ya kuongea na Mwenyezi Mungu. You know, leo our president, wacha president, hata MCA ya hapa Kilgoris, MCA, nikitaka kumuona lazima nipitie njia mingi nitaabike ili nimuone. Lakini nyinyi wote mwenye mko hapa, hakuna secretary ambaye mnapitia kwa Mwenyezi Mungu. Semeni asante kwa Mungu. Hakuna secretary Mungu ameweka ati mpaka umuone Mwenyezi Mungu pitia huyu. Kama ingekuwa hivyo watu wangekufa na njaa wote, hakuna mtu angepata kazi. Allah amesema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Je, si imewapitia wakati juu ya watu sisi imepita wakati ambaye sisi hatukukuwa chochote wala lolote. Wewe hukukuwa binadamu, hukukuwa jini, hukukuwa mtu, hujaingia tumbo ya mamako, ulikuwa wapi? Hakuna. Kisha Mungu akatuambia inna khalaqnahu min nutfa, tumemuumba kutokana na maji. Amshajin nabtali faja'alnahu sami'an basira, tukaleta ile maji katika tumbo mamake, kavutana ikakuwa binadamu. Yule mtu akawa ni mtu ya kusikia na mtu ya kuona. Baba unaona? Wewe unaona? Unasikia? Hiyo Mungu amekupatia. Kisha Mungu akasema inna hadainahu sabil, tukamuonyesha njia binadamu. Everyone knows the way, kila mtu. Kisha kwa hiyo njia sasa ndio watu ni tofauti. Imma shakira, binadamu atakuwa ni mwenye kushukuru Mwenyezi Mungu, atamwabudu Mungu, atamsujudia Mungu, atamwabudu vizuri, atamshukuru vizuri, atakuwa ni mwenye mtu perfect, mtu ambaye ako na karibu na Allah, mtu hana ujanja, mtu hana ukora. Akipata pesa hata kwa barabara anasema hii si yangu, hii ni haramu. Mwenye ameangusha maybe ni mtu ambaye ako na mayatima. Mwenye ameangusha hiyo pesa maybe ni mtu ambaye ako na masteri zake. Lakini leo wacha huyu kijana yetu apate 500 kwa hii barabara. Hata kama imeanguka kwa mtu mwenye anatembea mbele yake hawezi ambia. Kwa nini? Kwa sababu you don't know your way. Wewe hujui njia yako. Wewe hujui haram na halal. Yaani kitu ambaye jasho yako na ambaye si jasho yako hujui. Huwezi jua huyu mtu ambaye shilingi 100 imemwangukia ama 500 hiyo ama 5,000 imemwangukia, amehangaika kupata hiyo pesa kwa muda gani, huwezi ukajua. Alafu wewe imeanguka kwa hiyo mtu, unaokota unaingiza kwa mfuko yako, alafu unanyamaza. Wewe ni kama hata hakuna kitu umefanya. Wewe unakaa tu unasema tu hivi. Wewe ni mkora, wewe ni shetani. Sababu kama ungekuwa na moyo mzuri, wewe ni Mkristo mzuri, Muislamu mzuri, ukipata kitu imeangukia mtu, unafaa kuambia mami, mami, hii kuna kitu imekuangukia. Kuna hii pesa imeanguka kwako. Haki ya Mungu vile atafurahi. Wewe unatoka hapa unaweza pata, kama ingekuwa ni 5,000 utapata 10,000. Kwa nini? Because you are kindness. Wewe ni mtu binadamu. Wewe ni mtu uko na utu. Wewe ni mtu uko, yani mtu mzuri sana. Lakini kama huna utu, kama wewe ni mtu shetani, roho yake imekuwa black, kwa sababu wewe unatafuta tu dunia peke yake, dunia tu, you are running after money. Wewe unakimbilia pesa peke yake, hautakumbuka mtu wala mwenye ameangukiwa. Huwezi ukajua ni mama, huwezi ukajua ni mzee, huwezi ukajua ni nani. Wewe yako tu ni hiyo 500 tu, ni hiyo 100 tu. Usikuwe hivyo, kuwa mtu mzuri. Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia kuweni wazuri kwa watu, kuweni wazuri kwa watu, Waashiruhum bil ma'ruf. Yani kweni wazuri kwa watu, kwa wake zenu, kweni wazuri kwa watu wengine wote, ili wewe ukifanya mema, wewe pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufanyia. Kwa hivyo baba yangu, ya mwisho ambayo kama namaliza nayo, baba, naongelesha babangu, ya mwisho ambayo nakwambia, you have to know your way, ya kwamba vile tumeletwa duniani wakati hujui umetoka wapi, na vile wewe umekuja duniani tena ukafundishwa bila wewe kujua, basi kuna siku ambayo tunaondoka hapa duniani tunaenda kwa Mwenyezi Mungu.
Eh?
Kwa hivyo we have to prepare.
Hiyo siku. That's why Waislamu wanafanya bidii sana. Wanajua ati mtu anasema Mkristo amekufa anapumzika. Hakuna kupumzika. Vile wewe unafanya kazi usiku na mchana upumziki. Kwa nini upumziki? Because una angalia we, sisi please mnisikie nyinyi wote. Kwa nini upumziki? Kila asubuhi mama ako duka. Kila asubuhi anafungua duka. Kwa nini? Because anaangalia, anaona makatano mbele, anaangalia makatano mbele. Na kwa nini hauangalii miaka 50,000 ambayo tunasimama katika uwanja mmoja siku ya kiyama? Mwasikia kiyama? Kuna siku moja inaitwa kiyama, unatoka kaburini. You will stand, utasimama hivi 50,000 years. Kwa hiyo siku umetayarishia nini? Na hiyo 50, ni kama siku moja ya dunia ni 50,000 years. Hiyo siku umetayarishia nini? That's why tunahangaika, tunaenda kumsujudia Mwenyezi Mungu. That's why tunasaidia, tunafunga macho. Angalia, mimi niko na 100, lakini napata kuna mwenye kuna shida sana hapa, ni Mkristo, ni Muislamu, nampa. Kwa nini? Mimi niko na haja nayo 100. Maybe mtoto wangu hana maziwa, lakini nampatia huyu, sababu Allah ndo ananiamrisha na ananiambia Subhanahu wa Ta'ala, wayuthiruna ala anfusihim, wanachagua wengine kuliko nafsi yao. Mimi nachagua wewe, nataka wewe uishi, nataka wewe ukuwe na yani hii njaa nikufukuzie, nikupatie wewe, lakini wacha mimi nisikie njaa, sababu mimi najua ya kwamba nitaenda kupata. Niko na hiyo imani. Lakini kama hatuna hiyo imani baba, nitaangalia tu mama yangu mwingine anaanguka hapa, mimi namwangalia tena namchekelea. Siku hizi vijana akiona mtu ako na shida wanaanza kukimbia na makamera ati wapate views. Waweke watu kwa mitandao wapate views, badala ashike mkono aweze kumsaidia, aweze kumkalisha mahali, sababu huyu amekosa nguvu, na wewe hiyo nguvu Mungu amekupatia. Kama hautotumia nguvu yako vizuri, wewe pia kuna siku itakuja utaanguka kwa barabara, wengine wenye nguvu watakuangalia kutazama. Sababu kama tadinu tudan, namna unavovuna, namna unavopanda ndio unavuna. Ukipanda mabaya unavuna mabaya, ukipanda mazuri unavuna mazuri. Wewe ukisaidia watu, haki ya Mungu, iwe ni watoto yako, iwe ni watoto wengine ya majirani, wewe utasaidiwa siku moja. Lakini kama umekuwa shetani kwa watu, wewe pia wacha watoto ya jirani, watoto yako wenyewe watakuwa adui kwako, mpaka watatamani waseme ya kwamba simamia akufe tu mimi nikuwe na hii mali, si baba akufe tu niwe na hii mali. Kwa nini? Kwa sababu wewe umekuwa na roho ngumu na roho mbaya kwa watu. Lakini kama ungekuwa na roho nyepesi kwa watu jirani, kwa watu ambao kwamba wapita njia, kuna watu ambao kwamba ni wajane, kuna wenye hawajiwezi. Kama utakuwa ungwana kwa watu, wewe pia watoto wako watakuwa wazuri, watoto ya jirani pia watakuwa wazuri, hata marafiki watatambua ile mazuri yako, watakuwa wazuri kwako. Kwa hivyo tuwe watu ambao watasaidia. Mtume wetu anasema sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora yenu ni yule ambaye ananufaisha watu. Yeye ajifikirii peke yake, anasema vipi huyu ndugu yangu aendelee mbele ha. Lakini siku hizi imekuwa nini? Vipi nitamkata huyu mguu ha? Mbona anaendelea sana? Mbona kuna gari? Mbona kuna nyumba? Mbona kuna furaha? Yani unasikia wivu, unasikia mbaya kwa sababu mwenzako ameendelea. Wakati sisi Waislamu tumeambiwa ukiona Muislamu mwenzako ameendelea umuombee, sababu yake ni yako. Leo ukienda kumwomba ndugu yangu, niko na shida sana nisaidie, haki ya Mungu anaingiza mkono yake anakupatia 2000. Wakristo ni washahidi. Endeni muulize wale wenye wako Kisii wengi sana. Wenye wako hapo wengine pia ambao wako rafiki na Waislamu. Mtu kama leo ameborokiwa. Ulizeni wa mama wa duka wenye wanafanya biashara na hawa Waislamu. Mtu unaambia leta pesa, leo nakupatia 70,000 ya deni nakupatia. Wewe utaweza kupeana? Because anaamini Mwenyezi Mungu ya kwamba akisaidia huyu alee watoto wake, yeye pia watoto yake Mungu ataangalia. Ukikuwa na hii imani, tutaishi kwa amani, kwa upendo, watu watapendana, watu watakuwa watu kimoja. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hii umma yenu ni umma moja. Wa ana rabbukum fa'budun, mimi pia ni Mungu mlezi wenu, muniabuduni, Allah anasema. Kwa hivyo inshallah taala, shekhe wangu pole kwa kuchukua muda wako mrefu. Hata time ya sala imefika inshallah taala, iko karibu sana, 30 minutes tuendelee.
Alafu inshallah tutarudi baada ya saa 8 inshallah. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum.